Umenyang'anywa nini? Cheti. Kwa sababu mpaka kile cheti kitumike eti ndio uingize hela. Hivi ni akili kweli? Yaani huwezi kuingiza pesa bila cheti. Ni kweli? Si wapo watu? Au unaongea uongo? Si wako mtaani hawaingizi chochote na wamesoma? Au unaongea kwa hasira sana? Wapo wengine, kama mnasoma hapa mkitegemea kuajiriwa, shauri lenu, mnapoteza muda, kwa sababu ajira hazipo, ila kazi zinahitaji hapa, inahitaji akili timamu. Basi kazi zinahitaji ujue kusoma na kuandika. Angalieni washenzi wanaotuongoza. Ajue kusoma na kuandika, anaiti anakuwa mbunge. Mbunge na injinia, nani analipwa hela nyingi? Mnanielewa vizuri? Kazi zipo, ila ajira, wanaolipwa kwenye ajira ni wale ambao wanakuwa limited. Mbunge ndio anayekuja kupanga ulipo shilingi ngapi. Uongo? Yeye amesoma kama wewe. Nyie mnanielewa? Natakiwa mjue. Sitaki kwa nikiwachimbulia sana, niwachimbulie sana nini? Tawaharibu. Maana ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya akili zetu hatuzitumii. Hatutumii akili, tunatumia tuliokariri. Ndio maana kuna mtu ukimnyang'anya cheti hamna kitu, haendi popote, kwa sababu ana akili yake imeambatanishwa na cheti. Kwa hiyo kile cheti kisipotumika na yeye atumii, yupo pale. Vipi uko vipi? Kuna nafasi za kazi? Anauliza, maana haoni, yaani haoni, haoni watu. Jamani, mmekuja hapa muwasaidie watu wengi sana. Naomba niwaambie, mmekuja hapa kwa ajili ya kuwa msaada kwa watu wengi. Mimi nimeshuhudia watu wanaotoka kwenye timu yangu wakipokea magari, nilimshukuru sana Mungu. Na waangalia watu ambao walikuwa pengine wachome CD. Kuna wengine walikuwa wanapiga picha, anapiga picha, anapiga picha, wanamwambia njoo upige picha, ndio muda wake wa kura. Ana afanyeje? Aende kwenye kupiga au wale, sijui mnanielewa? Yaani yeye ana nini? Ni ujuzi kweli? Ni ujuzi au ni uwezo? Ameshika kamera, amepiga picha, amepiga, sasa ndio muda wa kura, anaona sisi nifanyeje ile, njoo tupige picha. Piga kijiko, njoo ipo zilizaisha. Unaangalia huyo mtu unasema huyu angekuwa mpiga picha, nakwambia mimi nimewapiga picha wakina Diamond. Unamwangalia unasema wewe huyo unamhurumia. Huku tunatumia muda kuingiza pesa, pigeni makofi. Huku tulipo tunatumia watu kuingiza pesa, na nielewa vizuri, unawasaidia watu. Ukiwasaidia watu kupata wanavyovitaka, ukiwasaidia watu kupata wanavyofanya nini, wewe utapata vyote unavyovitaka. Na nielewa vizuri, amwandiki poreni. Ukiwasaidia watu kupata wanavyovitaka, ukiwasaidia watu kupata wanavyovitaka, wewe utapata vyote unavyovitaka, kwa sababu hapo unamsaidia Mungu. Mungu anakutumia wewe kuwafikisha watu wake kwenye nchi zao za ahadi. Zile ahadi wanazozitaka wao unazipata wewe, kwa sababu wao watamshukuru Mungu kupitia wewe. Au na wewe wakirudi kwako namwambia sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa nyie watu wa Mungu? Kwa hiyo ni lazima wasaidie watu wapate wanavyofanya nini, ili wewe upate vyote wanavyofanya nini, unavyovitaka. Ndio maana naomba niwaambie sasa, Kwa uchache sana, hebu sema kwa uchache sana. Angalieni wale manabii wa uongo, wale wachungaji wanaombea watu, wao si ndio wanaendesha magari mazuri au si ni kuwasaidia tu watu? Unataka nini? Renji anakuombea, unaamini hey, ukipata renji unaleta sadaka. Wabunge, mnataka nini? Barabara, anaenda kupambania nini? Si nataka barabara. Mnanielewa? Hiyo ni mifano ya kijingajinga, lakini si inaeleweka au? Sitaki kuwapa mifano halisi, na nawapa tu hiyo mnayoifahamu. Wasaidieni watu kupitia hii biashara, mtapata vyote mnavyofanya nini. Mnanielewa kweli? Matajiri wanaingiza pesa kwa kutumia nini? Muda, kingine watu, kingine pesa, kingine taarifa. Kwa hiyo kama huna taarifa, wewe huwezi kuingiza pesa. Kuwa na taarifa sahihi, ili wale wenye taarifa zao waje watumie taarifa, muingize pesa pamoja. Mnanielewa vizuri au mnaimba unesanesa? Wekeni hapa akili, tuko pamoja jamani. Kwa hiyo hapa mnachotakiwa kukifanya, msikilize aliyekualika, msikilize vizuri. Ana taarifa hata kama ni chache, hazijawa nyingi, zitumie hizo taarifa vizuri. Mimi nilianza hii biashara 2019, 2019 baada ya kujiridhisha, kwa sababu mimi nimesoma soma elimu zangu zingine huko. Mimi nimewahi kuajiriwa nikaacha, niliacha kazi kwa sababu nilikuwa najua hamna, naenda kutumika, siingizi, sitaingiza, sitakuwa tajiri. Na ni kweli maisha ndiyo nayo sasa hivi, nikiwaangalia wenzangu wale ndio acha kwenye kazi hawa. Kwa hiyo nilikuwa wrong, si nilikuwa najua nakoenda, na sasa hivi naenda zaidi. Sijui kama mnanielewa vizuri, naenda zaidi. Najua biashara mnapoanza biashara lazima ipande na kushuka, ndio biashara ilivyo, inaenda hivi, itakuwa inakuwa, lakini inaenda ina wave, hautashuka chini. Biashara inakuwa tu kila siku. Kwenye biashara changamoto ndio biashara yenyewe, lakini una grow zaidi, ndio biashara ilivyo. Wafanya biashara, muulize Dangote ana shilingi ngapi benki, kwambia sina hela. Maana yeye anawekeza pesa zote anazopata, anawekeza zaidi, ana grow zaidi. Kwa hiyo mnakuja huku, mmekuja huku kutafuta taarifa, ndugu zangu, mmekuja huku kuwasaidia watu. Blaza, wewe ukifanikiwa utasaidia watu wengi sana kupitia biashara hii, lakini kwenye ajira hutaweza. Ah, utaweza? Yuko wapi Obedi? Huyu hapa.